Cha kwanza, purchasing of land, si ndio?
Yeah.
Lease agreement mmeshapata.
Tayari.
Civil aviation permit mmeshapata.
Na ile ya yani
Hiyo civil aviation kwa ajili ya ndege,
si zile kwa ajili ya ndege notice to airmen, ile NOTAM anaita, ili kumwambia.
Mtaalamu hujui hilo na mimi najua.
Hizo bado.
Vipi?
Hiyo sina information hiyo kweli.
Okay, baada ya hapo environmental impact assessment.
Kwenye ile tumefanya soil test. Yeah.
Tumefanya soil test.
Tumeshafanya mpaka soil test.
Mwezi wa ngapi sasa hivi?
Mheshimiwa, mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Tumeingia mkataba mwezi wa ngapi? Wa sita.
Yeah.
Cha kwanza, tuna privilege ya kwamba nyie ni part of the government, si ndio?
Ndio.
Maana yake kwamba ni hiyo mahusiano yanakufanya upate hivi vibali kwa haraka sana.
Ndio.
Wengine kama wanapata, wale MNO wengine wanapata kwa miezi 6, you should be able to get in 3 months.
Ndio.
Najua kwamba hivi vibali ni sequential, huwezi ukaviomba kwa pamoja. Ni kwamba unakiomba hiki, baada ya hiki kinakamilika, hiki kinakuja, hiki kinakuja, hiki, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa civil aviation permit hamjui kama mnayo. Hebu niambieni, anayedili na mkoa huku ni nani?
Mheshimiwa, ni
Regional manager huku TTCL
Regional manager ni mimi.
huyu
ni wewe.
Ndio.
Halafu
Kiongozi, vitu vya mwanzo vyote vimeshafanyika. Na sasa hivi tuko kwenye, ndio,
mimi huwa sio muumini wa processing. Nataka kujua kwamba do you have civil aviation permit? Do you have environmental impact assessment? Ya mwisho nini?
Building permit.
Building permit. Do you have all of this?
Building permit tunayo.
Impact?
Impact sina uhakika mwenyekiti.
How can you get building permit kabla hujapata environmental impact assessment?
Kwa sababu dokumenti zote hizo kiongozi huwa zinakuwa ziko makao makuu na naamini kabisa zote zitakuwepo.
Mradi unafanyika kwako, halafu unasema document ziko makao makuu, kwa hujui chochote kinachoendelea.
Ndio. Mradi unafanyika kwangu, ni kweli kabisa ya naibu waziri, ni ya kwangu, lakini tuna,
Follow up ni ya nani? Umeshafanya follow up, umefikia mpaka jana, unasikia kwamba naibu waziri anakuja mpaka jana, ulikuwa umeshafikia katika status ipi?
ndio status ni kwamba vitu vyote makao makuu, nilikuwa naongea na makao makuu ambao wao ndo tunafanya nao pamoja.
Jamani, sijui mnanielewa. Hatua ya kwanza umeshapata, si ndio?
Sawa, ndio.
Lease agreement unayo, si ndio?
Tunayo, ndio,
Na ya hii shule, si ndio?
ndio,
Maanake kwamba kinachofuatia tupate sasa hizo aviation, tupate hizo impact, tupate building permit, si ndio?
sawa,
Mwanzo hiyo ni mobilization period yote, kwa sababu hivi vitu vyote vinaweza kufanyika ndani ya miezi 3 kama serikali, kama taasisi ya serikali, si ndio? Sasa nilichouliza ni kitu simple, Sio mjadala wala sio process na wala sio kwamba nani custodian wa hizi document, si ndio?
sawa, sawa, tunavyo kiongozi,
Je, tunavyo? Naomba leo nivione. Nani Albert, naomba leo nivione hizo document.
Naam. Sawa.
Mnaponikopia mimi hizo document, naomba mkopie na DC.
Sawa.
Sir Regional Manager.
sawa.
Nikiwa naondoka mkoa wa Pwani huu, mimi sio kwamba nakataa kwamba inawezekana vijatoka. Mimi nachukua kauli yako nasema kwamba unavyo, lakini hujaviona.
Kwa maana ya kwamba no, ndivyo kidogo kiongozi, kwa maana ya kwamba mimi ninavyojua mpaka ukifikia tunataka tushafanya, yani tunafanya soil test, hivyo vitu vinatakiwa viwe vipo.
Usirekebisha sentensi.
Though kama mkoa hatufuatilizii sisi, yani sisi ni ile site iko kwetu, tunakuja bwana, leo mnakwenda na mkandarasi,
Kwa hiyo mpigie Kindamba atuambie kama permit za hapa zipo. Tuondoke tukiwa tunajua kwamba permit za hapa zipo, isipokuwa labda uzembe wa kandarasi, kwa sababu najua kwamba na nyinyi mna nini, mna subcontract, si ndio?
ndio
Yeah, tujue kwamba kama mkandarasi ameshapatikana kuja kujenga hapa, tujue, kwa sababu tutakuwa tunafanya story tu na wananchi tunakuwa tunapiga story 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 tu, mwisho wa siku tunakuwa serikali ya story.
Hiyo ndio
pigie kwa simu yako sababu ile
Hiyo simu line gani?
ni ya TTCL, kwa sababu hapa mara bado
TTCL hatupatikani hapa. Umeona? Mtandao gani unapatikana hapa? Vodacom.
hapa hakuna unafuata kwa maana tuna
Hakuna.
Labda inapotea.
Kidogo inakuja inapotea. Mnajisikiaje? Wananchi wa hapa wanaendelea kuna nini tu? Mwenyekiti wa council.
mpata kila.
Mpige kindamba.
Wananchi kila siku wanakupigia ni kelele.
Itakuwa Dr.
Mtendaji, si ndio hivyo? Mnajisikiaje kuwa katika serikali ambayo inaahidi tu lakini hakuna kinachoendelea? Mnajisikia vibaya? UCSAF, mmeshawalipa nani down payment
Ya yes, tusha.
ya kwanza mradi? Hizo pesa ziko wapi? Unajua hapo ndo mimi ukigusa pesa unaweza kuondoka vibaya. Kwa naomba hili mlifanyie kazi.
Sawa.
Hapa ndo
Kitanga.
Kitanga.
Kitanga. Hapa ndo Kitanga jamani. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda huko afu naanza kubanwa kwamba Kitanga vipi, wakati kuna watu ambao wamepewa majukumu na UCSAF tayari wameshatoa ruzuku, tayari mnatakiwa kuanza kufanya kazi. Haya mambo mengine ya vibali ni kuna logistics za hapa zitakiwa zimeshakamilika. Jamani, hebu tuweni na nanili, tuwe na huruma na watu hawa. Mawasiliano ya sasa hivi sio kitu cha luxury, sio anasa, ni huduma za msingi. Sasa watu wa huku wamepata shida, wanahitaji ambulance, si ndivyo? Wanampata nani? Si watoto wanakufa. Wakifa baadaye wanarudisha lawama ya kwanza itaenda kwa diwani, mkuu wa wilaya, kwa mbunge, then kwenye serikali.
CCM.
Wakisema serikali wanamalizia kwamba tena ni serikali la CCM. Are we ready to accept that? Hatuwezi kukubali hivyo vitu. Lazima tujaribu kuonyesha sasa, unapopewa mkoa tunafanya hivi. Yaani wewe thubutu wewe unipe mkoa huu. Ni kwamba kwanza makao makuu yani ni kama vile watajuta kuniweka kwenye mkoa, kwa sababu nitahakikisha najua miradi yangu yote, nitahakikisha najua shejo ya utekelezaji wa miradi yangu, nitahakikisha nijue kwamba kuna kibali gani kinatakiwa, ikiwezekana mimi mwenyewe nanyanyuka pia naenda kuna nini kuongeza nguvu, kwa sababu lawama zinapokuja ni za kwako. Kwa sababu permit mmeniguarantee kwamba tayari mnazo. Kwa hiyo sasa fanyieni kazi hilo, ili sasa nikiwa natoka mkoa wa Pwani niondoke, nimeshamwambia nani DC kazi yako wewe ni kufanya follow up na kujua kwamba kweli mimi akiniambia mimi na cross check na DC. Kwa sababu huyu ndo mwenye nani yake katika eneo lake, territory yake, kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa nanili wa wilaya yetu, si ndio? Kwa hiyo ukiniambia kwamba mmeshaanza kumbe hamjaanza, akachoma mafuta ya serikali pia kutoka kule mpaka hapa, nitakwambia uyarudishe.
Sawa.
Tunaelewana?
Lakini Mheshimiwa Naibu, kuna sentensi moja.
Nataka kuirekebisha.
Sio kuirekebisha.
Irekebishe kabla sijaondoka.
Ni sawa kabisa. Na tena nashukuru kwa nafasi hiyo. Nimesema kwa sababu vitu walikuwa wanafanya makao makuu na sisi tunaletewa zile pati zetu tu kufanya. Ndio ilikuwa ile tumtafute Mr. Kindamba hapa akashindikana. Kwa hiyo tutapiga, tukifika sehemu ambayo sahihi tutapiga, tutakupa sasa. Zipo wanitumie, tutume. Hazipo pia ifahamike. Na kwa nini?
Ifahamike ni lini tunaanza. Ni kwamba kama mmeshindwa kazi, turudishe kwenye pool, tutangaze upya, apatikane mweneo mwingine aje aweke nanili.
Ya, sawa. Hapana.
Mmependelewa Kisarawe, nimeambiwa karibia minara mingi ni ya kwenu. Kwa sababu kawaida ni kwamba network inavyokuwa, minara inapokuwa mbali kwa mbali, si ndio? Kunakuwa na changamoto ya kuleta network nyingine hapa. Labda uunganishe katikati hapo, sijui repeaters na nini na nini, si ndio? Lakini nyie mna advantage ya kuwa tayari na minara yenu. Kwa hiyo kuvuta network kusogeza inakuwa ni nini?
Ni rahisi.
Rahisi kuliko mtu mwingine. Hebu tujaribu kufanyia kazi hayo.
Kiongozi, mimi nikuhakikishie pamoja na umri wangu,
Mwenyekiti. Njoo wote atuhakikishie.
pamoja na umri wangu, lakini mimi nina
Maana mimi am so weak when it comes to kwenye hizi nani.
spidi ya vijana.
Unamsikia? Anatuhakikishia. Endelea.
Nikuhakikishie mwenyekiti, naibu waziri, pamoja na umri wangu na spidi ya vijana, hili leo hakutakucha tutapata majibu.
Umemsikia jamani? Haya, tunaondoka.
Kitanga oye! Oye! Kitanga juu! Juu! Naibu Waziri juu! Juu! CCM oye! Oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kisarawe, ndugu Halfan Sika, umekuja kwa lengo moja ya kuhakikisha kwamba changamoto ya mtandao na mawasiliano katika eneo lote la Kitanga inakuwa ni historia. Na mimi kwa kipekee kabisa nishukuru kwa maelekezo ambayo umeyatoa, na ni imani yangu wahusika wote kuanzia ngazi ya kitaifa, mkoa, katika hawa wenzetu wa TTCL watazingatia maelekezo uliyowapa.
Na watatuletea hapa mnara wetu ili mawasiliano Kitanga yaweze kupatikana. Leo hii kukiwa kuna changamoto Kitanga kule wilayani ambayo inabidi watu tuwasiliane tuweze kuwahudumia kwa wakati. Tunapata changamoto, hatuwezi kuhudumia wananchi kwa wakati kwa sababu kunakosekana mawasiliano, hakuna mtandao. Wananchi mnahangaika, mnahitaji sijui ambulance, mnahitaji kupeleka watoto hivi, kuna changamoto, lakini tunawasiliana vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kushukuru na mimi naombe rai kwa wale ambao umewaelekeza. Kwa bahati mbaya watendaji nao siku hizi wamekuwa wanasiasa. Wana na maneno mengi, ahadi nyingi, utekelezaji sifuri. Lakini kwa sababu tuko kwenye serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Asante mtukufu wa
Mtukufu kabisa huyu Mheshimiwa Rais ambaye amenyosha sana maeneo mengi mno. Na sisi wana Kisarawe tumenufaika katika kipindi hiki cha serikali yake kuliko kipindi kile chochote tangia historia ya wilaya yetu Kisarawe. Tunaomba sana hawa watendaji waitendee haki azma ya Mheshimiwa Rais, watendee haki ziara yako wewe kama naibu waziri, wafanye kile ambacho wanaahidi kufanya kwa wakati sahihi, tuondokane na hii adha ya kukosa mawasiliano katika kijiji chetu cha Kitanga. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hawa wamekuja kukusikiliza wewe, naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe na uweze kuongea na hawa wananchi wetu. Hawa ni wana hanohano,
Wana wa hano hano.
na waweze wana wa hanohano waweze kusikia kutoka kwako, na ili tuweze kuendelea na eneo lingine ambalo limepangwa kwenye ziara yako.
Tanzania oye! Oye! Kisarawe oye! Oye! Kitanga oye! Oye! Mawasiliano Kitanga oye! Oye! Ndugu zangu, nina machache sana ya kuambieni. Nimetumwa na watu wangapi? Nimetumwa na watu wangapi? Wa kwanza, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, kuja kusikiliza kero za wananchi wa jimbo la Kisarawe na wanakitanga. Mtu wa pili aliyenituma ni mbunge wa Kisarawe Selemani Jafo, naye ameniambia Kitanga ina changamoto ya nini? Ya mawasiliano. Sasa jamani, mkuu wa nchi amekutuma, mbunge aliyechaguliwa na wananchi hao amekuambia nenda ukaangalie changamoto hii. Mimi ni nani nikatae? Haiwezekani, si ndio? Mkuu wa wilaya hapa ameongea vizuri sana, amesema kwamba kwa mfano ukiwa unahitaji huduma ya ambulance, si ndio? Utaipataje bila kupiga simu? Kuna mtoto kapata ajali sehemu fulani, au kuna uhalifu umetokea sehemu fulani, utawezaje kuripoti bila kuwa na mawasiliano? Sasa hilo tunalitambua, na kwa sababu pia sikukubali kukaa ofisini kusubiri ripoti ambazo zinaletwa kwenye makaratasi, sasa niliamua kwamba nije mpaka Kitanga hapa katika jimbo lenu la Kisarawe ili nijionee changamoto, na changamoto yenyewe nimeshajionea. Simu zangu zote sasa hivi hapa hazisomi, hazifanyeje? Hazisomi. Sasa nafikiria kwamba angalau kuna magari yale pale, si ndio? Ikitokea vurugu mechi, kuna wenzetu ulinzi na usalama huko pale, si ndio? Hiyo sio shida. Vipi kuhusu wananchi wakipata matatizo kama hayo? Nani atawasaidia? Hata kama mkuu wenu wa wilaya ni mwepesi na sharp kweli kuhakikisha kwamba anawasikiliza shida zenu, ataweza kujua kuna shida? Mwenyekiti wetu wa chama hata kama yuko jirani pale, lakini huwezi kuwasiliana naye, atajua una shida? Ndugu zangu, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu ya mwaka 2020-25, kwa sababu mlikiamini Chama cha Mapinduzi ili kije kiendeleze miradi ambayo kilikuwa kimeshaanza kuifanya.
Wanakitanga mpo?
Tupo.
Tanisame sauti yangu sio hii, mimi sauti yangu huwa kama mic. Lakini niko na uongozi hapa, naibu waziri, pia niko na mkuu wa wilaya dada Jokate, naiwakilisha TTCL kwa kanda hii. Nikitoka hapa nimemwahidi naibu waziri silali, nitampa taarifa.
Imeshatosha. Hatolala, atakuwa ametupa nini? Mrejesho.
Wa nini kinafanyika na lini kazi itaanza mara moja hapa, si ndio jamani? Na atanipa taarifa pamoja na kumkopi mkuu wetu wa wilaya, na yeye aweze kujua kwamba nini kimeamriwa na mradi huu utaanza lini. Jamani, mimi nafahamu adha ya wananchi na mimi ni mbunge wa kuchaguliwa kutoka jimbo la Bariadi, lakini lazima tufahamu mahitaji ya wananchi, kwa sababu mawasiliano siyo huduma ya anasa, ni huduma ya msingi. Sasa hiyo ni lazima sisi tuhakikishe kwamba tunawasikiliza wananchi ambao mlienda kupanga mstari ili kujiandikisha kukidhi vigezo vya kupiga kura, na mkaenda kupanga mstari kwa ajili ya kutupigia kura sisi ili mkatutangulize tukawatetee. Na sasa kazi yetu imebaki ni hiyo ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, na tunamsaidia pia mbunge wenu ambaye ni sehemu ya serikali ambaye ameaminiwa na Mheshimiwa Rais kufanya kazi. Sasa akiwa sehemu nyingine, mimi nakuja kumsaidia huku kwake. Sawa jamani? Sawa jamani? Tunajaribu kusaidiana kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, na mawasiliano yanasaidia sana katika maendeleo. Hata kama kuna mtu anapitisha kitu fulani anauza pale, si napigia na simu, unajulishana, si ndio? Kuna mtu anauza vitanda pale, si ndio nani? Na minara hii lazima isaidie, na Mheshimiwa Rais ameshaturuhusu tukiwa hatuna shida tuhakikishe kwamba hata kuzaliana tuongezekane tu, hamna shida, si ndio jamani? Lakini na mawasiliano lazima yawepo. Utampigia nyumba ndogo, nyumba kubwa, kwa lazima iwepo simu, si ndio? Ndo hivyo jamani. Na hakikisheni hili tunaenda kulifanyia kazi. Lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya, watendaji wetu naomba tuache kuwa wanasiasa.
Hilo ndio umeongea baba.
Hatuhitaji muwe wanasiasa.
Kaongea.
Tunaomba kama sauti yako ni kama maiki, kama nini, sasa tukaione pale.
Ndio kiongozi pale,
Tukaione. Na mimi ni mfuatiliaji kweli kweli.
nakufahamu.
Unanifahamu? Basi kama unanifahamu tumeshamaliza hapo. Si ndio jamani? Tumemsikia. Wananchi mmemsikia. Sisi tukija kuangalia tumefikia wapi. Sio kwamba kwa nini hujaanza. Si ndio jamani? Tunawashukuruni sana. Tunajua mmeacha kazi zenu, lakini pia bado majukumu ni mengi, Watanzania wengi bado wanahitaji huduma hizi. Basi tunaomba kwa ridhaa yenu, kwa unyenyekevu mkubwa sana, mturuhusu ili tuweze kuondoka.